Moving on, FORD-Kenya Kakamega County sub-county chairpersons have cautioned the embattled party officials, the Tongaren Member of Parliament Eseli Simiyu and his Kanduyi counterpart Wafula Wamunyinyi, against conducting grassroots elections. Officials say it is illegal for the duo to purport to be holding grassroots elections, which were concluded last year and the names ratified by the Registrar of Political Parties. FORD-Kenya party leader Moses Wetangula, who attended the meeting in Kakamega, cautioned party members from participating in an illegality.
Tumesema tutamtambua Bwana Wetangula kama party leader wetu. Kwa saa hii hatuna maneno mengine, tutaendelea hivyo hivyo mpaka 2022 tukitaka yeye atuelekeze ili pia sisi tupate share kwa uongozi ambao unakuja.
Nimesikia kule Bungoma leo, nimekuwa na ujumbe kutoka Tongaren wakinieleza ya kwamba kuna watu fulani wakiongozwa na aliyekuwa katibu wetu wanatembea wakisema ya kwamba wanapigisha uchaguzi upya. Hakuna organ yoyote ya chama na mipangilio ya uchaguzi kikatiba ya FORD-Kenya, utaratibu unapangwa na management ambao unaenda kwa NEC, ikishapitisha ndio tunaenda mashinani kuanza uchaguzi. Uchaguzi ulifanywa kutoka polling station as the lowest unit of election, tukaenda kwa wards, tukaingia kwa sub counties, tukamaliza counties, na tulikuwa tumepanga kuwa na National Delegates Congress katika Bomas of Kenya tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka huu. Corona ndiyo hiyo ikaingia, serikali ikasema mikutano haiwezi kufanyika ya halaiki ya watu, na NDC yetu inaleta pamoja watu zaidi ya 3,000. Tukakubaliana ya kwamba kama chama cha kidemokrasia tutatii sheria ya nchi mpaka wakati ule tutakubaliwa na serikali na tutaona ya kwamba tunaweza kuleta watu wetu bila kuhatarisha afya yao.
Property developers